Nikabaki nimesimama tu na muangalie yule mama kwa kumshangaa. Yule mama akawa anaongea kwa furaha na hali ya kutokuamini, huku akijua kuwa mimi nililala na bosi usiku. Nikamwambia hapana, mimi sijalala naye, nimelala chumbani na saa hizi ndio naamka. Yule mama akaniambia, Basatu bwana, najua unanionea aibu, lakini hivyo ni vitu vya kawaida tu, wala usiwe na aibu. Na hata mimi kukufuata hapa kukueleza kuhusu ulichokifanya jana usiku ni furaha tu nilionayo kuona bosi angalau amepata kiboko yake, labda kidogo ukali utapungua, kidogo anaweza kuwa soft, sababu ameonja ladha ya kujaliwa, ladha ya kuwa na mwenza. Nikamwambia hapana, labda alikuwa anaota, mimi nilikuwa nimelala huku chumbani. Yule mama akaniambia haina haja ya kukuthibitishia kuwa ni wewe au sio wewe. Kikubwa mimi nimefurahi sana. Kabla mimi sijamjibu chochote yule mama, nikasikia sauti ikiita jina langu kwa ukali. Kuinua macho kuangalia, alikuwa ni boss anakuja upande tuliosimama mimi na yule mama. Tulipomuona wote tukakaa kimya. Boss akaanza kutuuliza kwa kufoka, mnaongea kuhusu nini? Hamuoni mnapoteza muda kusimama tu na kuongea? Kuna mambo mangapi ya kufanya hapa? Nyinyi asubuhi yote hii na mapema mmesimama mnaongea ongea tu, mnaongea nini? Tena wewe umetoka huko ulikotoka, umemfuata huyu huku chumbani kwake, umefuata nini? Sitaki mimi hizi tabia, sizitaki kabisa tabia mbovu hizi. Wewe ni mwanamke mtu mzima, asubuhi asubuhi chumbani kwa mwanaume unafuata nini? Au ulilala huku? Yule mama kinyonge akawa anajibu kwa kumwambia boss, hapana, nilikuja tu kumuuliza kuhusu ratiba ya leo. Boss kwa ukali akamuuliza, ratiba ya leo? Huyu ni katibu wako, unamuulizaje ratiba ya leo? Ni katibu wako au katibu wangu? Au unamtaka awe katibu wako? Nikuletee hapa. Mimi nikamwambia boss, huyu mama, kabla hata sijaendelea kuongea, nikaambiwa kaa kimya. Unataka kusema nini? Kaa kimya. Naongea na huyu, wewe unamtetea. Na agenda gani mpaka mnateteana? Yule mama akaanza kuomba radhi. Mimi pia nikaona njia pekee ni kuomba radhi tu. Basi na mimi nikawa namuomba boss msamaha. Boss bila kutujibu chochote kile akapiga hatua na kuondoka. Mimi na yule mama tukaangaliana, alafu kila mtu akapiga hatua kumfuata boss kwa ajili ya kwenda kuianza siku kikazi. Basi tukaenda tukafika kwenye ofisi ya mradi, tukaendelea na majukumu yetu ya siku mpaka ukafika muda wa chai. Tukatoka kwenda break ya chai. Chai ilikuwa imeandaliwa. Mimi na yule mama tulikuwa tumeandaliwa meza yetu, na boss alikuwa ameandaliwa meza yake kama alivyotaka jana. Basi tukawa tumekaa tunakunywa chai. Yule mama akaniambia, umeona jinsi bosi wako anavyokuonea wivu, halafu unajifanya uhusiki na usiku wa jana. Nikamwambia yule mama, kiukweli sihusiki na chochote, na bosi kufoka ni kawaida yake, Yule mama akaniambia kawaida yake wakati anafoka kwa wivu kabisa, mpaka anaanza kunishutumu kuwa nilikuja kulala chumbani kwako. Yaani mapenzi bwana hayafichiki kabisa, ukali wote ule. Hatimaye na yeye amekutana na mjanja wake. Kweli hata simba mkali lakini anazaa. Nikamwambia yule mama, najua hata nikueleze vipi sio rahisi kunielewa. Basi tukawa tunakunywa chai huku tunapiga story. Tukiwa katikati ya kunywa chai, ghafla tukamuona boss kainuka kutoka kwenye meza yake akiwa amebeba kikombe chake cha chai na sahani. Akapiga hatua akaja na kuweka juu ya meza yetu. Alipoweka akarudi kule alipokuwa amekaa, akachukua kiti alichokuwa amekalia akaja nacho na kukaa pale tulipokuwa tumekaa. Akaanza kusema, yani nyinyi mmekaa pamoja hapa, halafu mimi mmeniacha peke yangu kule. Mna agenda gani za siri? Au mnanisema? Na kwanza huu ukaribu wenu umetokea wapi? Mbona umekuwa ghafla hivi? Na ndio kwanza mmejuana jana. Mimi na yule mama wote tukawa tupo kimya, hatuna cha kujibu, tunamwangalia tu bosi. Bosi akasema, oh, kwa hiyo naongea na masanamu hapa. Nikamwambia hapana bosi, yani hatuna cha kujibu kwa sababu. Boss akanikatisha akaniambia, hauna cha kujibu au hamna cha kujibu? Umeshaanza kumsemea huyu, umekuwa msemaji wake sasa eh? Mimi nikawa natikisa kichwa kukataa. Boss akasema, sasa nyinyi endeleeni tu, dawa yenu ndogo sana. Boss akakaa kimya, akawa anakunywa tu chai, na sisi kila mmoja akawa yupo kimya anakunywa chai yake. Ukimya ukawa umetawala kwenye ile meza kwa muda kidogo. Boss ghafla akaanza kucheka, kisha akasema, binadamu bwana, yaani nyinyi mlikuwa mnanisema hapa, haiwezekani nimekuja kukaa hapa ndio mmekaa kimya, mnakula, hakuna hata anainua mdomo wake. Kama mlikuwa hamnisemi, ni nini kimewafanya mkae kimya, msiendelee kuongea? Nikamwambia tumeona tu ni busara kukaa kimya. Bosi wangu akaniambia, wewe una kiherehere sana, sio kila ninachouliza wewe ndio ujibu. Kwani huyu mwenzio hana mdomo? Kati yako wewe na huyu nani ameanza kufanya kazi na mimi? Sasa wewe ndio unajibu sana, maana yake nini? Umenizoea sana au unanimudu? Mimi nikawa nipo kimya, namwangalia boss bila kusema chochote. Nikajiambia, huyu kweli unahitaji uwe na moyo wa subira tena sana, vinginevyo huwezi kuendelea kufanya naye kazi. Na kwa huu mwendo wake, Mungu tu anipe subira, kwa sababu naihitaji sana hii kazi. Yule mama akamwambia boss, mimi nimeona nikae kimya kwa sababu hata nikijibu bado utaona ni majibu ya kujitetea tu. Boss akaanza kumwambia yule mama, na kuheshimu, na kuheshimu dada Lina, na kuheshimu sana, naomba tafadhali tunza heshima yangu. Kisha akainuka kwa hasira na kuondoka. Pale mezani tukawa tumeachwa mimi na yule dada. Yule dada akaniambia, kweli bosi wetu ni mkali na ni msema ovyo, lakini kwa hali hii Nadhani hapa shida ni wivu, shida ni wewe. Inabidi nianze kukaa mbali na wewe, nisije nikakosa kazi bure. Naihitaji sana hii kazi. Yule mama akainuka akapiga hatua na kuondoka. Nikajiambia ina maana ni kweli boss anachokifanya ni wivu, au huyu mama ndio amekitafsiri vibaya? Nikajiambia sasa kama ni wivu, ananioneaje wivu mimi wakati sio mwanaume wake? Nikajiuliza, na kama ni kweli usiku alisikika akilitaja jina langu, maana yake ameniota tena. Kwa nini boss ananiotaota? Nafanya naye tendo la ndoa au ananitaka? Nikajiambia lakini kama angekuwa ananitaka asingekuwa ananitreat hivi anavyonitreat. Basi na mimi nikainuka nikaelekea ofisini kuendelea na kazi, huku akili yangu bado ikiwa inatafakari sana swala la boss kuniota na kujiuliza itakuwa ni nini. Basi tukafanya kazi, lakini boss alikuwa ana visirani tu muda wote. Mwisho akasema, mmeniudhi sana leo, hata sioni haja ya kuendelea kukaa huku, mtaniudhi zaidi tu na kunipa stress. Akaniambia, Basatu, jiandae tuondoke turudi mjini. Nikamwambia sawa. Basi tukajiandaa tukaianza safari ya kurudi mjini. Kama kawaida, njiani ukimya ukawa umetawala sana. Mimi kimya, bosi yupo kimya. Tunaendelea na safari yetu kuelekea mjini. Tukaenda umbali mrefu kidogo. Nikajiambia leo boss akilala akaniota, itabidi nimuamshe na nimuulize, vipi, mbona ananiota? Hii itakuwa ni mara ya 4 ananiota. Basi tukaendelea na safari. Boss akaanza kusinzia. Nikajiambia ehe, anasinzia huyu, akiota tu namuamsha. Basi nikawa naendesha gari huku nipo makini sana kusikiliza kama boss ataota. Tukaenda, boss akalala kabisa, lakini kimya, akawa haoti wala hazungumzi chochote kile. Tukaenda umbali mrefu sana akiwa amelala bila kuota chochote. Nikajiambia leo haoti. Basi kilomita chache mbele, ghafla nikasikia boss amecheka. Nikageuka kumwangalia. Kumwangalia yupo usingizini. Nikaanza kumsikia anasema, tulia kwanza, njoo huku ndani, njoo. Akaanza kunungunika nungunika, kisha akaanza kutaja jina langu, Basatu, tulia bana, Basatu, Basatu. Kisha akaanza kupiga minunguniko ya kama mtu anayeshiriki tendo la ndoa. Nikajiambia leo namuamsha ili nimuulize. Basi nikamuamsha bosi. Bosi akakurupuka kwa kushtuka, kisha akakaa sawa, akaanza kufoka huku akiniuliza, unasemaje? Kuna nini? Mbona umenishtua hivyo? Unasemaje? Sasa kwa jinsi bosi alivyokuwa anafoka, baada ya mimi kumwamsha, sikuweza tena kumweleza wala kumuuliza juu ya swala la kuniota. Bosi akanifokea sana, akaniambia, yani usithubutu siku nyingine nikiwa nimelala ukaniamsha. Unaniamsha halafu hakuna kitu cha maana. Uliniamshia nini sasa? Mimi nikawa nipo kimya. Boss akaniambia, wewe hivi si umesoma kuendesha VIPs wewe? Mbona unakuwa kama dereva wa mtaani sasa? Mambo gani haya unaniletea? Kwa nini unataka niwe nasema tu? Yaani niseme mwanzo mwisho? Unaona raha nikiwa na kusema eh? Wewe ni mtu mzima bwana. Hebu fanya kazi yako kama inavyostahili. Na kama umeshindwa kazi, sema. Au ndio umeanza kunizoea? Nikamwambia hapana. Ikabidi niombe tu msamaha. Lakini boss akanisema sana. Tena alinisema zaidi baada ya kuona ni kweli nimemwamsha, alafu sina cha kumwambia. Basi tukaendelea na safari mpaka tukawa tunakaribia kufika ofisini. Nikawa najiambia kuna haja ya mimi kumuuliza boss kuhusu ndoto anazoniota, kwa sababu yeye tu ndiye anayeniota. Kama sitomuuliza yeye, basi itakuwa ngumu sana kujua uhalisia na ukweli kuhusu ndoto zile. Nafsi yangu ikawa inatamani sana kumuuliza, lakini kwa upande mwingine nafsi yangu ikawa inasita sana kumuuliza. Nikajiambia kwa ukali wake, kama akichukizwa na mimi kumuuliza, basi inaweza kuwa balaa. Akanisema mpaka basi. Nikawa naenda huku sauti mbili zinakinzana kichwani mwangu, nimuulize au nimuache. Nikajishauri sana mpaka tukafika ofisini. Tulipofika ofisini, nikashusha mizigo ya ofisini. Halafu tukatoka ofisini, nikamrudisha boss nyumbani kwake. Wakati nipo pale nyumbani, nikajiuliza sana, nimuulize? Nafsi yangu ikakosa ujasiri wa kumuuliza. Nikamuaga na kuondoka. Nikarudi zangu nyumbani. Nyumbani mimi naishi na bibi yangu. Ni bibi yangu mzaa baba ambaye ndio alinilea tangu mdogo, kwa sababu mama yangu aliniacha na kunikimbia nikiwa nyumbani kwa kina baba yangu. Basi niliporudi nikamwelezea bibi kuhusu swala la bosi wangu. Nikamwelezea kila kitu, jinsi bosi alivyo na tabia yake ya ukali bila sababu, tabia yake ya kusema sana, na nikamweleza pia kuhusu swala la ndoto, swala la bosi kuniota kila anapolala. Nikamwelezea matukio yote ya bosi wangu kuniota. Bibi yangu akatabasamu, akaniambia, sasa hapo mimi kama mtu mzima naona kuna mambo mawili. Nikamuuliza mambo gani? Bibi akaniambia, moja, bosi wako ana kitu tunaita mfadhaiko. Nikamuuliza mfadhaiko ndio nini? Bibi akaniambia ni mgogoro kati ya upweke, hisia za kimwili na kiburi. Nikamuuliza kivipi? Mbona unanichanganya? Bibi yangu akaniambia hivi vitu vitatu vikiwa kwenye kichwa kimoja cha mwanadamu, basi haya ulionielezea ndiyo yanakuwa matokeo yake, haswa vikiwa kwenye kichwa cha mwanamke. Nikamuuliza ina maana hisia za kimwili ndio zimpelekee aniote mimi kwa jina kabisa? Bibi yangu akaniambia hilo nililokuambia ni moja, lakini jambo la pili, kuna uwezekano Kawa ana shida ya jini mahaba. Nikamuuliza jini mahaba, bibi yangu akaniambia ndio, kuna majini yanawaingia binadamu na kuwaletea vurugu hizo kichwani, na hasa hufanya hivyo kwa kuwachanganyia na watu wao wa karibu wanaowazunguka. Tena hupenda sana kuwaingia wanawake. Sasa ndiyo maana inaweza kuwa rahisi kukuota wewe na kulitamka kabisa jina lako. Nikamwambia bibi, sasa itakuwa lipi kati ya hayo mawili? Bibi yangu akaniambia inaweza kuwa lolote kati ya hayo. Ukitaka kujua ni lipi, inabidi uchunguze. Nikamuuliza bibi, nachunguzaje? Bibi akaniambia muulize, wewe ni mtoto wa kiume, unakaaje na mwanamke mrembo anakuota mnafanya tendo la ndoa, tena anakutaja jina kabisa, halafu unamshangaa tu? Muulize. Nikamwambia bibi, ni mkali sana. Bibi yangu akasema, mama yangu we, mwanaume unaogopa ukali wa mwanamke, tena amekuota anajilizaliza kabisa jina lako. Wewe, mimi sijalea bwege hapa. Kesho ukifika kazini tu muulize. Nikamwambia bibi sawa. Basi kesho palivyokucha tu, nilipoamka nikajiambia leo nikionana tu na boss, cha kwanza ni kumuuliza kama alivyoniambia bibi. Basi nikatoka nyumbani nikaelekea nyumbani kwake kwenda kumchukua. Nilipofika, boss akapanda kwenye gari. Kabla sijaondoa gari, nikajikaza, nikamuuliza boss wangu kuhusu swala la kuniota. Tena nikamtajia kabisa jinsi alivyokuwa akilitaja jina langu na matukio yote aliyoniota. Bosi akafungua mlango wa gari akashuka, akaniambia na wewe shuka. Nikashuka. Akaniambia zima gari. Nikazima. Akapiga hatua kunizungukia upande wangu, akaniambia funga mlango. Nikafunga mlango wa gari. Akaniambia naomba funguo. Nikashtuka, lakini nikampa. Nilipompa funguo akaniambia asante, sikuhitaji tena, huna kazi. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.